Yaani uchawi wa kwanza kabisa mimi kuna nini kufanya? Mimi niliufanya uchawi mmoja, kuna binti mmoja nilikuwa nampenda. Mdogo mdogo tu. Tulikuwa tunasoma naye. Nikaenda bado niko la pili hapo.
Darasa la ngapi hapo?
Nimeingia la pili sasa, hiyo mitihani yote hiyo nipo la pili. Yule binti alikuwa yupo madarasa ya juu kidogo, alikuwa la 4 yeye. Yule binti kwa nampenda. Sasa nikaona hapa hapa hii nguvu nianze kuitest. Nikaenda kumkuta amelala, nikamchukua, nikampeleka porini, nikaanza kuongea naye. Nilifundishwa jinsi ya kuongea na mtu. Nikaanza kuongea naye. Kuongea naye nikamwambia, bana, mimi nakupenda na ninahitaji kabisa, hata ingewezekana uache shule na mimi niache shule, tutafute sehemu yote tukaishi. Sasa yeye pale anachukulia kama yupo kwenye ndoto. Yule binti akasema kwamba mimi haiwezekani, mimi nataka kusoma na nini. Nilivyoona kwamba yeye anataka kusoma, nikaona huyu dawa yake sasa cha kufanya asisome. Nikamwekea uchawi ambalo hilo jini litampofusha macho haya ya kawaida. Yaani atakuwa haoni kwenye ubao. Akawa akiingia darasani haoni. Yaani anaweza akajikuta tu yani anachukia masomo, anachukia masomo. Mwisho wa siku yule binti akawa amenigundua kwamba ule mchezo naufanya. Akaja akaniambia, bwana, kitendo unachokifanya sio kizuri. Unaona, unachonifanyia sio kizuri. Mimi nikaona huyu hapa kaisha nigundua dawa yake ni afe. Afe, nilikuwa na roho ngumu sana, afe. Nikasema huyu lazima afe. Ikafika sasa siku kama ya tatu hivi kwenye kikao. Kwenye kikao mimi nikapeleka hoja zangu. Kwanza nilikuwa mtumishi mpya kipindi hicho, kila mtu anatamani kuniona. Kila mmoja ananiambia bwana hongera sana, hongera sana, hongera sana. Sasa nikamwambia bwana, mimi na hoja yangu hii hapa, kwa sababu huwezi ukafanya tukio la hivyo bila kushirikisha watu. Nikamwambia bwana, mimi huyu binti kaisha nigundua kwamba mimi ni mchawi, kwa hiyo nataka tumchukue afe. Akasema sawa, hiyo kazi wewe mbona unaiweza? Umefanya vizuri kutoa taarifa, haina shida. Nikamwambia bana, mimi sasa hivi hapa mnavyoniona naenda kufanya hiyo kazi. Nikaruhusiwa, nikawaacha wao wanaendelea. Mimi nilipotoka hapo nikaenda hadi kwa yule binti. Yule binti bwana, siku yenyewe alikuwa amekuja mjomba wake. Yule mjomba wake kumbe ameokoka, yumo ndani mule. Mimi kabla sijafika kuingia nilikuwa na mshale fulani. Askofu wangu anaujua, aliuona kipindi nimeokoka. Nilipeleka kanisani pale vikachomwa moto hivyo vitu. Nilikuwa na ule mshale na utanguliza hivi. Ukiingia ujue amani, naweza kuingia na mimi. Usipoingia ukagonga ukuta ukaanguka, hapo ujue ni kubaya. Ule mshale nikautoa, nikauweka hivi kwenye ukuta hivi, nikaona hauingii ndani, ukagonga chini ukaanguka. Nikasema hapa kazi ipo hapa. Kuna nini? Nikaanza kuangalia kwenye mitandao zetu, kwa sababu kuna namna ambayo unaweza kuangalia tatizo ni nini, alafu uko huku nje. Kuangalia kwenye chumba kimoja hivi, kwa sababu kuna kitu ambacho kuna majini ambayo yanakuonyesha nyumba nzima na vyumba vyote na watu waliolala, una uwezo wa kuona. Kuangalia nikaona kuna chumba kimoja amelala yule mjomba wake, ila sikujua ni mjomba, niona tu ni mtu kwamba amelala. Kuangalia yule bwana ana nguvu za Mungu. Nikaona kama vile nipate tena mkosi. Kuanza tu na kukutana na mtu wa namna hii, ndio yule alikuwa anamsema kule, hawa wana matatizo sana kwetu sisi. Nikasema sasa inakuwaje? Na kawaida ya kiapo hakuna kusema nimeshindwa. Yani wewe, yani hata kama iweje, kubali kufa. Yani wewe kazi iende itakavyokuwa ndio hivyo. Yani wewe kubali kufa, yani hakuna kushindwa. Nikasema huyu hapana, siwezi kushindwa. Nikaangalia kwanza tatizo ni nini. Tatizo nikaja kuligundua. Yaani wachawi bwana ni zaidi ya kompyuta. Nikaja kugundua kwamba yule kipindi anaomba, aliomba nyumba nzima iwe salama.
Kwamba kama kitu kibaya kisipite. Kweli kuangalia milango yote imefungwa, afu kuna uzio umezungushiwa ile nyumba. Kuna nguvu za Mungu zimezunguka ile nyumba. Mimi nikasema huyu hapa, ili maombi yake yale yasifanye kazi, inabidi nidili naye kupitia ndoto. Nikamtumia ndoto ya kupendwa na mwanamke, kwa sababu nilimwangalia nikamwona kabla hajaokoka alikuwa anapenda sana wanawake. Ile ndoto yani inatumwa katika mfumo yani wa kawaida, yani wewe uone kama vile unaongea na mtu unayemjua kabisa, unaletewa mtu unayemjua, kwa sababu huwezi kuletewa picha ya mtu ambaye umjui, utaongea naye nini wakati yule ni mgeni? Kwa hiyo inabidi uletewe picha ya yule ambaye ulikuwa unampenda kweli zamani, ila kumpata sasa imekuwa shida. Ndio unaletewa kwamba yule kakukubalia, nikampelekea ndoto hiyo, akawa anaota kwamba yule binti kasimama naye, akamwambia bwana, mimi ombi lako nimekubalia, kwa hiyo tupange muda, tutaonana saa ngapi? Yule bwana nikasikia tu kwamba kwa jina la Yesu ndani. Nikasema nimefeli. Hapa nimefeli. Kwa jina la Yesu anakemea sasa ile ndoto aliyoota. Kwa jina la Yesu shetani ushindwe. Hapa nimekwama. Nifanyeje sasa? Nikaona kwa sababu mimi ndo nimeanza kazi sasa hivi, nisije na mimi nikaanza kazi leo na kuumia leo. Pale tena nilikuwa mjanja. Nikasema hapana, naenda kulala. Nikatoka nikaenda kulala. Ila nikaenda nikisema kwamba huyu nimfanyeje? Nifanye nini mimi? Ghafla nikasema kwamba wazo likaja, huyu nitakiwa aondoke pale. Aondoke, ataondokaje? Yaani inabidi tu apachukie mule ndani. Ikabidi sasa kutuma, kuna roho moja ukiituma, yani yenyewe huwa inaenda inafika inakaa nyuma ya mlango, ndani kwa nyuma yake sasa. Yaani utakapopita ile nguvu inakuvaa. Yule bwana ikabidi nitume, ikakaa nyuma ya mlango. Nyuma ya mlango imekaa yule bwana, ili akipita tu imvae ile jini lile. Ile jini likawa limeshindwa. Ikatumwa nguvu moja ambayo niliitumia, mamlaka yote nimeshapewa. Shida gani? Yaani kubadilisha tu. Hakuna kushindwa. Hiyo neno tena nilikuwaga ninalo moyoni, hakuna kushindwa. Kuna nguvu ipo ya kukaa kwenye mtungi wa maji. Yaani ukinywa tu yale maji, basi umekwenda na maji. Likakaa kwenye mtungi. Yaani tena yenyewe waga sio kila anayekunywa. Yaani yule ambaye unayemtaka yani ndiye ninayomvaa. Yule mtumishi bwana, sijajua kama kwa ni mchungaji kama kwa ni mshirika, ila alikuwa yuko vizuri. Yale maji yeye, mimi nipo nyumbani, kuna mitandao ambazo mimi naona kwao kule. Yaani kuna namna ambayo yani unaweza kawepo sehemu nyingine na yule mtu yuko sehemu mkoa mwingine, lakini ukawa unaona anachokifanya. Yule mtu bwana, yale maji iliangukia panya mule. Mungu wa ajabu sana, Mungu wa ajabu sana. Iliangukia panya, hatimaye wakasema yale maji ya mwagwe. Tayari nikasema tayari tena nimefeli. Maji ya mwagwe. Panya iliangukia. Yaani Mungu akiamua kumuokoa mtu huwa hakuna kuna nguvu yoyote inaweza kufanya kushinda, isipokuwa ni Mungu mwenyewe. Maji yale yakamwagwa, nikasema hapa nimefeli. Nimefeli, nitafanyaje yule mtu ili aondoke? Ikabidi sasa kutuma zile roho za nini? Roho za wezi hawa. Wakaenda kuvamia mule ndani. Sasa walivyoenda kuvamia ndani wakafanikiwa kwenda. Sasa lengo na mazumuni waende wakaibe kila kitu mule ndani. Wakafanye fujo ili kusudi yule pale anaweza akapachukia kaondoka. Wakaenda wakafanya fujo, wakabeba vitu. Sasa vile vitu yule mtu alikuwa na imani. Alafu hayo mambo yote yanafanyika sio kwamba mimi nipo nao. Mimi nipo naangalia kwenye mitambo zetu inapokuwa, kwa sababu neno linaweza lika, kwa nini mganga ukienda najua matatizo yako? Kuna mashetani ambayo yanakuwa yanamtuma kwamba hivi na hivi hivi na hivi, yanakuelekeza kabisa kwamba leo Asumani anakuja hapa, ana matatizo haya na haya. Wanajuaje? Ndio kama hizo nguvu. Unakuwa unajua kabisa sasa hivi huyo mtu yuko hivi na hivi. Sasa wale watu walivyotoka, Wamebeba sasa vile vitu wamepakatia, wanaondoka, wanaondoka, wanaondoka. Ghafla yule mtumishi kule ndani akawa ameamka, akaanza kukemea, vile vitu havijaenda. Wale wezi yani miguu yani kuipeleka mbele ikashindikana. Na kati yao hao yupo siku moja mtu mmoja, nitakuja nimje naye hapa, mwizi aliyekuwepo kwenye hilo tukio, ila sasa hivi ameshakuwa mtu mzima, yupo, ila yeye anasema ameshaacha yale mambo. Ile tukio yeye ndo alilishuhudia, na siku hiyo ndo wao walienda kule, unaona. Ila anasema kwamba ameshaacha baada ya kuwa amefungwa ametoka, lakini hilo tukio analikumbuka kabisa. Sasa wale watu ile miguu ikawa haiendi mbele, wakitaka kwenda miguu inakuwa vile imefungwa kamba. Wakashauriana kwamba hivi vitu tuvitue. Walivyovitua wakaviweka chini, kutembea ikawezekana, wakawa wamekimbia wameondoka. Mimi nikawa tena nimefeli. Ndo hapo naelezea kwamba Mungu na nguvu za shetani, shetani hamna kitu. Hapo sasa ikabidi sasa kufanya mbinu nyingine. Hizo ni mbinu tu ambazo yani shetani ndio amini kwamba shetani hakati tamaa na wewe hata uweje. Bado yote hayo niliyofanya mipango yote, lakini bado sijakata tamaa mpaka kieleweke. Mwisho wa siku sasa ikabidi ile nyumba ivamiwe na majini ili kusudi ile nyumba wafanyaje, yule mjomba aichukie aondoke. Sasa ile nyumba ikavamiwa na majini, yani zikawa kelele zinapigwa mule ndani, yani lengo na mazumuni anatafutwa mtu mmoja. Akaja akachukuliwa yule mama yake na yule binti akawekwa nje, wakaamka yuko nje. Haitoshi, mule ndani wakawa kwa mfano wanakula hivi chakula, kile chakula kinavutwa. Sasa yule mtumishi kikishavutwa kile chakula, kikiweka chakula kingine, hali anaanza kukemea kwa jina Yesu. Sasa pale ukishataja masuala ya Yesu na nini, majini huwa yanakaa pembeni. Labda pale utakapochoka kuomba yanasogea tena. Yaani majini na uchawi huo na watumishi wa Mungu hayakagi mbali sana. Yanakuwa tu karibu na wewe, ili tu kukuona utakapojichanganya tu yana wewe. Mpaka sasa hivi ninaposema kwamba yule mtu kufuatana na majaribu alikuja mwisho wa siku kushindwa. Kwa hiyo ndio maana naweza kusema kwamba unapookoka usikate tamaa, hapo pia usiache kupambana kwa sababu hujashinda. Kushinda mpaka ufe utoke duniani hapa ndio umeshinda. Kwa hiyo kuna wengine anaona kwamba uwezo alionao basi kashinda. Hakuna. Yule mtumishi alikuja akapata jaribu ambalo lilimsababisha kwa kweli akawa ameondoka katika uwepo wa Mungu. Ameondoka katika uwepo wa Mungu. Pale ndipo ilipopatikana nafasi ya kumchukua yule binti. Yaani yule binti nilivyompata katika hali ile ya hasira, yule pale mtumishi mpaka sasa hivi ninavyoongea, yule mtumishi ilishakuwa mwehu. Kutokufanyaje? Kutokustahimili yale majaribu. Ndio maana naweza kusema kwamba hivi mitihani za hapa duniani huwa haziishi kwa siku moja. Yaani litatoka hili litaingia hili, litatoka hili litaingia hili. Unaweza ukafika kipindi mtu ukasema yote niliyofanya ya Mungu miaka yote, leo kweli napata tatizo na hii hili. Sasa pale Mungu unapokuwa umefanya wema, wewe unajulikana wema. Ukifanya ubaya unajulikana ubaya. Ubaya peke yake, wema peke yake. Alafu sasa unapofanya ubaya, wema wako unafutwa. Labda uanze upya. Kwa hiyo ndio maana Mungu huwa anatusaidia. Watu waliookoka wanasaidiwa sana, lakini na wewe ndio uwe makini kwenye uokovu wako, utakutana na mambo mengi, mitihani mingi. Mimi naweza nikasema kwamba ushuhuda wangu wa miaka 15 ni mkubwa sana, siwezi kaumaliza kwa kipindi kifupi au kwa leo. Naweza kusema kwamba naweza nikawa tunaendelea, lakini kuna mambo mazito mengine sijayasema, mazito yanatisha.
Yapo mengine mambo nitayasema, mambo mazito ya kutisha na ya kusisimua, pia yanasikitisha. Mengine huwezi ukayasema kwa namna nyingine, inabidi tuache kufuatana usalama wangu mwenyewe na namna ile ya kijamii kibinadamu. Kwa hiyo mengine inabidi watajua watumishi, mengine naweza nikasema hadharani kama hivi mepesi mepesi, lakini kuna mambo mazito ambayo naona hayataleta madhara kwa namna moja ama nyingine, naweza kusema ni mambo mazito ambayo nimepitia. Haya naongea ni mambo mepesi sana, ila kuna mambo yako ndani mazito na yanatisha sana, yanahusu maisha ya kibinadamu na maisha ya mashetani wanavyoishi. Ni mambo magumu sana sana sana. Ila kwa sasa hivi mimi nimeokoka na mpenda Yesu, na natarajia sana wewe ndugu yangu nayeongea na wewe msikilizaji ambaye unakuwa unanisikia, yaani matarajio yangu na matumaini, napenda sana kusikia kwamba na wewe umekata shauri kuokoka. Utakuwa uko vizuri na utakuwa upo katika njia sahihi ya Mungu, utaishi kwa amani, utaishi vizuri. Pia mimi naweza nikasema kwamba kwa mtu yoyote ambaye labda ameokoka anapitia majaribu magumu, majaribu magumu, yani hayo yasikutishe. Mimi nilivyookoka, japokuwa ushuhuda wangu mimi haujaisha, ila naweza kukwambia mimi nilivyookoka mwanzoni ndo nimeokoka. Askofu wangu ni shahidi na tupo naye hapa. Kama mimi nasema uongo anaweza kusema. Nimepitia mitihani migumu sana nilivyookoka.
Hebu sasa utueleze sasa, baada ya mambo yote hayo, hebu utueleze japo kwa ufupi historia yako, jinsi gani ambavyo uliweza kupokea wokovu, ilikuwaje ukaenda kanisani, ilikuwaje ukaokoka, na hadi sasa unasema tayari umekwisha okoka. Unaweza ukatueleza sasa safari yako ya wokovu?
Ndio naweza nikawaeleza safari yangu ya wokovu, ila kwa wale ambao wanaofuatilia ushuhuda wangu bado unaendelea, ni mzito, utakutana na mambo mengi, ila na vitu vingi naweza nikavisema vikawa msingi kwako wewe kutoka huko. Lakini sasa naweza nikaelezea kuhusu mimi kukutana na Yesu, japokuwa ushuhuda wangu sio kwamba umeisha, unaendelea, ila naweza nikasema kwa uchache jinsi nilivyokutana na Yesu. Mimi tangu kipindi nafanya kazi ya uchawi nilikuwa napenda sana kwenda kanisani kuangalia kwaya sana. Nikifika nakaa naangalia kwaya na utaratibu wa mwili nilikuwa napenda tu wanapokuwa wanafanya kanisani. Ila sio kwamba mimi nimeokoka ni mshirika. Yaani mtu ambaye tu naenda tu kuangalia tu kwaya, nilikuwa naipenda sana wanapocheza, wanaimba. Mimi basi naona tu raha, yani kabisa kufurahisha moyo wangu. Nimeendelea na mambo kama hayo. Nimetoka mimi Mwanza, ilikuwa 2017 ndio nimetoka Mwanza, nimefika hapa Tabora. Nilikuwa na umwaumwa. Nikafikia mtaa mmoja hapa mjini Tabora, hapa Mwanza Road. Nikawa naishi huko. Nikapendezwa kuwa naenda kuangalia kwaya kwenye kanisa moja lipo Mwanza Road, linaitwa kanisa la Mulie Mission Center, liliopo jirani na kiwanda cha nyuzi. Nikawa naenda kule, wakanitambua kama mshirika. Nilikuwa napenda kukaa tu kuangalia kwaya, na nilikuwa nahudhuria ibada za katikati, naenda, yani nachukulia ile kawaida tu. Ila sasa nilikuwa na pete ambayo ile nilikuwa navaa, sijaielezea pete bado, tutakuja kuielezea siku nyingine. Ila nilikuwa na pete, ndio tutakuja kueleza kwamba nilipokea pokeaje, nilipewa pewaje, hiyo baadaye nitakuja kueleza. Yani ile pete nilikuwa nayo, napenda kuivaa mkono wa kushoto. Ile pete ilikuwa na nguvu za ajabu. Ile pete nikitaka kwenda kanisani naivua, naiacha ndani. Alafu nikirudi kanisani, yani kishatoka nakuja naichukua tena naivaa, naendelea na mambo mengine. Asa imefika kipindi, ni mwezi uliopita, nikawa nimeenda kwenye ibada, ilikuwa ibada kubwa Jumapili. Nimevaa ile ile pete. Sasa nilisahau kuivua.
Yani kama vile yani nilizani kwamba nimeivua kumbe ipo mkononi, ila ile akili ya kusema kwamba niangalie mkononi kuna nini, mpaka nafika kanisani sijajua mkononi kuna nini. Nimeenda nimefika nimekaa. Siku yenyewe alikuwa anahubiri mchungaji mwanamke anaitwa mchungaji Dorcas kwenye hilo kanisa la Askofu Kapela hapo Mwanza Road. Ule ujumbe aliokuwa anahubiri mimi kwa kweli kwa siku hiyo kunipendezesha. Ulikuwa unanilenga mimi, nikawa nasema sijui kajuaje. Nikiwa katika ile ile hali tu ya uchawi. Nimekaa pale. Sasa sijaangalia kwamba tatizo ni nini. Ananisema, yani naona kama vile ananisema mimi. Kuna watu wengine wapo mkanisani wana mizigo za dhambi, wanakuja tu kanisani. Mambo mengi anayoyasema ya kuhusu maisha yangu. Mimi kwa kweli nikawa kama vile naanza kupata wasiwasi moyoni. Nikaanza kuona kama vile akili yangu haiko sawa. Kwa kweli nikawa sina amani. Ikafika kipindi akasema kwamba kuna mtu naona ana shida kumpokea Yesu ila anashindwa. Kuna mtu naomba apite mbele. Mimi nikataa kunyenyuka nitoke nje. Naona kama vile kuna kitu kinanizuia niendelee kukaa. Kuja kuangalia hivi mkononi pete ile ipo. Nikasema leo sasa, leo sijui. Hapo nilijikuta akili sio zangu, nanyenyuka naenda mbele, ndio kuanza kufanywa maombi siku hiyo. Nikafanywa maombi, watumishi wajanja sana. Kipindi nafanywa maombi mimi nilikuwa naficha huu mkono, lakini wakagundua kwamba huu mkono kumbe hii pete ndio ina mambo ya ajabu. Walivyoichomoa ile pete, hapo ndo nikawa zile nguvu zimeisha nguvu mwanzo hapo. Nikafanywa maombi, walivyomaliza kunifanyia maombi nikampokea Yesu nilimpokea Yesu kwa ujasiri na kwa moyo mmoja kabisa. Sasa hapo nimeanza kuwa mshirika kabisa yule wa ukweli kabisa. Yani ambaye sasa nimempokea Yesu upya. Nikasalishwa sala ya toba pale, nikampokea Yesu. Lakini sasa pale nilipompokea Yesu akaanza kuniuliza kwamba ilikuwaje. Nikamwambia mimi ni mshirika kweli wa siku nyingi na siku sana kwa mchungaji Kapela, na siku nilikuwa naenda kuangalia kwaya pale. Nikamwambia mimi nilikuwa nakuja kuangalia kwaya humu kanisani, ila kuokoka nilikuwa sina mpango wa kuokoka. Kwa nini ulikuwa una mpango wa kuokoka? Nikamwambia mimi nilikuwa mchawi na nilikuwa na majini ambayo nilikuwa nayategemea kwenye biashara zangu. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya kuchoma chips, ndio biashara nilizokuwa nafanya. Kwa hiyo wale walikuwa wananisaidia kuleta wateja. Kwa hiyo siwezi sikuwa na uwezo wa kuacha hizo nguvu za giza. Kwa kifupi nilikuwa tu sijaokoka. Basi wakaniambia kwamba wewe sasa hivi natakiwa ukatoe vitu vyote ambavyo vipo kule ndani vya kishirikina uvilete kanisani katika ibada ile ya jioni. Mimi nimetoka pale kufika mule ndani nilikuwa na mtaji wa 370,000 hivi na 5, mtaji wangu wa chipsi. Pale nikakuta ile hela nilipoitunza ile haipo, hakuna hata shilingi. Wameshaanza kuchukua, na ule mtaji mimi nilipewa na majini, ile hela haipo, imepotea. Hilo sikuwa na mawazo sana, kwa sababu mimi nilipompokea Yesu nikaona kama Roho Mtakatifu kanijazia nguvu kwanza za kujiamini kwamba hakuna chochote kitatokea kibaya, na mimi kabisa nikawa niko uhuru wa kuachilia kila kitu chao. Nikasema mimi wamechukua hii hela 375,000, haina shida, na vingine nawapa vyote. Mimi nilianza kutoa vitu na vichoma nje, watu wanadhani mimi mwehu pale mtaani. Ah, Kaeuka kwa kweli, Abdalla Kaeuka. No, wananijua kwa hilo jina. Kaeuka. Basi unachoma hicho nipe mimi, nawaambia mimi nikikupa wewe hicho kiwezi, acha nikichome. Aya, ifika ibada ya jioni nikabeba vitu vyangu, nikabeba ungo, nikabeba kanzu, nilikabidhiwa kofia na vitu vingine vya kishirikina. Kuna chupa nilikuwa nazo mbili, zilikuwa zina majini zile chupa. Zile chupa sijaziongelea bado. Lakini naweza nikasema kwamba vyote nikapeleka pale kanisani, nikapeleka, nikakabidhi, wakazichoma. Tena kipindi nachoma Alikuwepo na mwandishi wa habari wa Radio Hai alikuja, alishuhudia vitu vinachomwa pale, vikachomwa tena. Mimi ndo kuvichoma mwenyewe pale, nasimamiwa pale na maombi makubwa, wachungaji walikuwepo pale, askofu mwenyewe alikuwepo kanisa na watu wa maombi pale, vikateketezwa kwa moto vile vitu vyote, nikawa mweupe. Lakini mimi naweza nikasema, ndugu mtangazaji, wale wanaonisikia wanaoishi sana mtaa wa Mwanza Road, mimi kipindi bado sijaacha uchawi nilikuwa na kikundi cha madansi. Kile kikundi cha madansi kilikuwa ni cha watoto. Zile sare nilizochapisha mimi zilikuwa zimeandikwa sura ya nyani Black Dance Africa. Zile t-shirt naweza nikasema kwamba nilizigawa, lakini kwa yote ambaye ananisikiza mwenye t-shirt, hata kama unamuona mwanao ana t-shirt ya hivyo, naomba iletwe kanisani, kwenye hilo kanisa la pale Mwanza Road, kanisa la Mulie Mission Center pale, akabidhiwe mtu yoyote ambaye atakayemkuta, amkabidhi ile t-shirt. Zile t-shirt nataka zote zikusanywe, zichomwe moto. Zile t-shirt ni nyekundu, zina alama ya nyota. Zile ni hatari, zile pale zina maagano ya kishetani, ndio maana mimi nilichapisha nyekundu. Zile sio t-shirt nzuri. Na nitaomba kabisa wale wote waliovaa zile t-shirt katika huo mtaa wa Mwanza Road na sehemu zingine, wengine walienda nazo vijijini Urambo. Kwa hiyo nitaomba waje wafanyiwe maombi katika kanisa lile. Zile t-shirt zina maagano ya kishetani na zilikuwa zina mapepo. Ina maana zile pale kivyovyote lazima ziwe zimewaasili. Ila kwa sababu mimi nimeamua kumrudia Yesu, nasema ukweli. Ningekuwa bado namtumikia shetani, hayo yote ningesingeyasema. Na ninasema kwa mtu yote atasema labda kama mimi ninatania, aendelee kukaa na hizo nguo, aendelee, lakini madhara yatamkuta. Lakini mimi naomba kabisa na ninasisitiza kwa mtu yote mwenye hizo t-shirt nyekundu, hata leo aanze kuziwakilisha pale kanisani. Masaa 24 wapo watu, watumishi wapo pale masaa yote. Ukifika pale, bwana, mimi hivi na hivi nimeleta hii t-shirt, watazipokea pale zile nguo, zitaenda zitachomwa moto, na wewe utaombewa, utakuwa safi. Kwa sababu kivingine wale watoto kwanza wote niliokuwa nafanya nao kazi ya usanii wanasoma, wataacha kuendelea katika masomo yao na maisha yao yataharibika, kwa sababu maagano niliyofanya mimi juu ya zile nguo ni makubwa. Lengo la shetani kuharibu kizazi, kuharibu familia, kuharibu jamii. Kwa hiyo mimi sawa, japokuwa nilikuwa mmojawapo wa kuharibu watu, lakini naweza kusema kwamba zile nguo zote, nasisitiza, zianze kurejeshwa, ndugu msikilizaji, kokote. Yani hata kama mwanao unamuonaga anavaa hiyo nguo imeandikwa Black Dance mgongoni, ina chata kubwa, ina alama ya nyota, wewe hebu mwambie ailete. Kama unaona hawezi kuileta, mchukue mwanao uje naye pale kanisani, watumishi wapo wa pale, watamfanyia maombi, atakuwa safi, ile nguo ichomwe moto. Msizing'ang'anie kwa sababu uzuri. Kweli zile nguo unaweza kusema mimi siwezi kuitoa kwa sababu zimechapishwa katika mazingira mazuri, kweli ukivaa unapendeza, lakini unapendeza kwa nje, kwa ndani inakuharibu ile nguo, inakuasili. Ile ni alama nyekundu, ni hatari. Kwa hiyo ndio maana naweza kusema kwamba kuna wapo, ndugu mtangazaji, nimefikisha vijana wawili sasa. Shahidi atakuwa askofu, nishawahi kumwambia hilo swala. Kuna binti mmoja nilikuwa naye mimi katika masuala ya kichawi, anaitwa Sada. Yule mtoto alikuwa anakaa mtaa Mabatini hapo Mwanza Road. Yule mtoto alifanya mambo ya ajabu, uchawi ulikifiri. Mwisho wa siku yule mama akabidi amsafirishe kwenda Dar es Salaam. Yule mtoto alienda na ile t-shirt. Mambo yakawa magumu. Sasa kule alikoenda, alienda kwa mjomba wake kule Dar es Salaam. Yule mjomba wake ameokoka. Sasa yule alivyokuwa ameokoka, kawaida unapokaa na mtu ndani hana tatizo baya, kwa sababu nuru na giza huwa havikai pamoja, utajua tu. Yule akawa amejua, akampigia simu mama yake huko Tabora, bwana, mwanao unajua anachokifanyaga? Akasema mimi sijui chochote. Akamwambia hivi, mwanao we unaelewa, mwanao ni mchawi. Ni mchawi, mbona mimi sijui?
Ni mchawi mwanao, ni mchawi. Mara nyingi sisi tunamkuta chumbani mwake anafanya mambo ya kishirikina huyu. Kwanza hata mambo yake yamekuwa sio mazuri, shule hataki kwenda. Mara nyingi tunamkamata na vitu vya ajabu. Alafu tukimuuliza anakataa. Sasa sisi tuna mpango kumpeleka kanisani. Akamwambia bana, mpelekeni kanisani, ila mimi sielewi chochote. Wakampeleka kanisani. Yule mtoto kanisani kwa hataki kwenda. Wakampeleka kwa nguvu. Alivyoenda kuombewa, yule mtoto alikuwa na alama na yeye kama yangu hii ya nyota na mwezi mkono wa kushoto. Yule mtoto alipoombewa mapepo yakalipuka. Wakawauliza kwamba wale mapepo mmetoka wapi? Wakasema sisi tumetoka kwa Jose Tabora. Sasa mjomba wake akawa anamuuliza Jose ndio nani? Ngoja tumpigie simu mama yake huko Tabora tumuulize Jose anamfahamu. Yule mama Sada akapigiwa simu. Alipopigiwa simu akaulizwa, Jose huko Tabora unamjua aliyekuwa anatembea na Sada? Wakasema mimi simfahamu kwa sababu mimi mtaani pale wananijua kwa jina la Sura ya Nyani. Ile kikundi cha dance ndio jina lilikuwa ndio limebeba hivyo. Unaona? Jose. Muulizeni Jose gani? Ndio kwenda kumuuliza jina lingine anaitwa nani? Anaitwa Black Sura ya Nyani. Akaanza kunitafuta yule mama akaniambia, bwana wewe nakutafuta, acha. Bora leo nimekupata. Watu wa Dar es Salaam wanakuhitaji. Akawapigia simu, nipo naye hapo. Akanipa, nikaongea na yule mjomba wake. Akasema wewe ndio Jose? Akasema ndio. Bana samahani lakini yani unamjua Sada? Nikamwambia namjua. Sisi tumesikia habari zako kwamba umeokoka na huku mwenzako mapepo yamekuwa yakimsumbua sana. Tumempeleka kanisani, ametaja kwamba wewe ndio uliokuwa naye kwenye hizo kazi. Sasa huyu mtoto tumekuwa tukimuombea asubuhi, mchana, jioni, usiku mapepo yanarudi. Kwa sisi tunataka ushirikiane na sisi ili huyu mtoto apone. Ana hali mbaya sana. Na yule alikuwa na nguvu kubwa za chooni. Akienda chooni anakuja na nguvu zingine. Kwa hiyo unakuwa unafanya kazi ya kumuombea, akienda chooni anayavaa mengine. Kwa hiyo akaniambia, bwana, hapa tunaomba ushirikiano wako. Najua umeokoka utasema kweli. Nikamwambia kwanza mimi naweza kusema kwamba naombeni kwanza familia mnisamehe mimi kama mimi, lakini pia nawaahidi nitafanya na nyie ushirikiano mpaka yule mtoto atakaa vizuri. Nikawaambia, nikawapa maelekezo. Nikawaambia muulizeni kama ana t-shirt nyekundu. Alafu akishawapa ile t-shirt, ile t-shirt ikachomwa moto kanisani. Ikishachomwa moto kanisani ile t-shirt, afu yule mtoto mnapokuwa mnamuombea, ombeni sana mkono wa kushoto. Huu mkono wa kushoto una alama za kishetani. Alama zenyewe za kishetani, kuna alama ya nyota na mwezi. Mkiwa mnaombea, msikubali kabisa ule mkono asine, yani akunje ngumi au kusina chini, yani vidole avishikishe chini. Msikubali hata mikono hii kuungana. Yani mkiwa mnamuombea, ombeeni mkono wa kushoto una alama hizo za kishetani. Alafu pia hii miguu yake kuna vitu ambavyo viliwekwa. Ombeeni sana na ulimi. Yaani kwenye ulimi na macho yake kuna nguvu za kichawi. Wakasema hapo sasa umemaliza. Yule mtoto kwa tunamwambia anakataa. Vipi wewe, labda kuna vitu ndani vinakusumbua? Wakamuuliza kwa nini mbona waga tukikuombea anarudi tena? Akasema yule mtoto kwamba usiku waga wananifuata, wananichapa, inabidi nirudi nao. Unaona? Sasa mimi nikawashauri hivi kwamba yule mtoto ili aendelee kuwa mzima na aendelee kuimarika, fanyeni haya nayowaelekeza. Mkifanya hayo anapona, kwa sababu mimi yule alikuwa kijana wangu, unaona, na nguvu nyingi nimempa mimi. Yule mtoto alikuwa anapenda sana kuja kwangu. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa sababu ameamua kuokoka yule mtoto bado mchanga kiroho, afu yeye hana uwezo wa kustahimili na vishindo vya kishetani kwa vinakuja. Kwa hiyo cha msingi, chumba anacholala yule mtoto asilale peke yake, alale na mtu ambaye aliyeokoka, ambaye atamsaidia maombi usiku. Lakini akiwa analala peke yake, yule mjomba akaniambia analaga peke yake. Nikamwambia ndio maana mnatwanga maji kwenye kinu. Yaani hapo mtakuwa mnaombea usiku, wanamkuta, wanampeleka hivyo hivyo. Asilale peke yake. Hizi ndio mbinu sasa za kumtoa kule. Akasema sawa, nitatafuta mtu atalala naye. Akaja akatafuta mwinjilisti. Nikamwambia yule mwinjilisti naomba niongee naye.
Akanipa simu, nikaongea yule mdada. Bwana Yesu asifiwe, amina. Yuko vizuri mama yule, japokuwa sijamuona kwenye maongezi yake. Nikamwambia kana yule binti, hakikisha unaomba usiku, hakikisha unaomba. Yani wewe fanya tu hivi kwamba japokuwa kazi ya ulinzi inaweza kuwa labda hujawahi kuifanya, ila fanya huo ulinzi usiku. Yani hakikisha usilale, bora unalala mchana. Hakikisha unaomba, afu usimpe nafasi kwenda uani peke yake. Unaenda naye, unafika unaomba kwanza uani, ndo anaingia, usikubali. Yule mama akasema sawa, haina shida, tafanya hivyo. Wakaendelea na maombi na maelekezo niliyowapa. Yule binti hatimaye hali ikawa nzuri, na mpaka sasa hivi wanasema shule anaenda na kanisani kama kawaida. Wakahitaji niwape namba za askofu, nikawapa. Unaona, wakasema kwamba tutaongea naye askofu unapoishi wewe kwenye hiyo kanisa nalokulea. Nikasema sawa. Jana penyewe nimeongea nao, wanasema yule binti yuko vizuri. Kuna mvulana mwingine naye tena alivyookoka akapelekwa Mbeya, alikuwa anakaa Tabora hii, yule alikuwa ameshindikana, ila alivyookoka ikabidi wampeleke Mbeya. Mama yake akasema huyu mtoto mimi nambeba kwa sababu kaisha kuwa mtu mzuri. Kwa hiyo ndio maana nasema hivi, mimi kwa sababu nimeamua kuokoka na najua kabisa wengine na wengine wataokoka, ila ninachoomba kwamba hata kama wanaokoka, kwa sababu mimi wengi sana, vijana wengi sana ambao najua wamepandikizwa nguvu za kichawi, hasa hiyo mitaa yetu. Kwa hiyo hata wazazi wao hebu wajaribu kushirikiana na watoto wao kwamba kuwaleta makanisani wafanyiwe maombi, watapona, watakaa vizuri. Kwa hapo ndipo watakapoendelea na masomo na maisha yataenda kama kawaida.
Haujatueleza kipindi kile ulikuwa unasema unasoma hadi kufikia wakati wako wa kuokoka na kutumikia nguvu za giza kwa miaka 15, upande wa masomo ilikuwaje? Ulifanikiwa kuendelea ama uliacha?
Kwa kweli mimi masomo sikuendelea. Mimi na elimu ya chini sana. Mimi nisha darasa la 4 tu. Nikaacha kufuatana na msongamano wa shughuli za kumtumikia shetani. Yaani unalala muda mchache pamekucha, basi unashindwa asubuhi kwenda kazini kwa sababu ile kazi nayo inataka muda. Yaani huwezi ukatumika muda huo huo kwa kazi mbili, haiwezekani. Na ndio maana yani hata mtoto ukimuona kwamba huyu hayuko vizuri kwenye masomo, ujue huyo kuna namna nyingine pembeni anafanya.
Sawa. Na baada ya kuokoka, kwa ushuhuda uliotuletea hapa, umegundua kwamba kwa watu ambao hawajaokoka wanakuwa na hatari gani ya kuweza kushambuliwa na hizi nguvu za giza?
Kwa kweli hatari kwa mtu ambaye hajaokoka ni hatari kubwa ambayo ukubwa wake hata naoelezea naweza kawa si kitu. Yaani kwanza ukiwa hujaokoka hata uwe na magari, uwe na majumba, si kitu. Wewe wana uwezo kukutoa na kukulaza kwenye choo, sinki la choo au ndani yake ya choo, na inawezekana. Na shetani muda wowote anaweza kufanya chochote, aidha kukupa magonjwa au hata kukupa matatizo aina mbalimbali. Kwa sababu niliona mimi kipindi kile nipo nafanya hizi kazi za kichawi, nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote ambacho naweza kujisikia. Unaweza ukalishwa nyama ambazo hujawahi kuzila, nyama za watu, ukalishwa vitu vya ajabu ajabu. Kuna wengine wanawekewa maji machafu, yani kinyesi unaweza ukawekewa tumboni. Unapelekwa hospitali unaambiwa tumbo limejaa, kumbe umewekewa vitu vya ajabu. Lakini unaweza kusema kabisa salama ipo kwa Yesu. Yesu kisha mpa maisha yako kwamba sasa mimi Yesu sasa hivi hakuna nani wala nani wala nani, ni wewe tu. Yesu ndipo utakapoona kwamba anafanya kazi. Wewe usitishike kwamba na jinsi wanavyokuambia kwamba ukiokoka utakuwa maskini. Mimi kipindi nimeokoka nilikubali vyote kuviacha, lakini namshukuru Mungu naendelea na kazi kama kawaida sasa hivi, tena za halali ambazo hazinipi tena kusema kwamba itakuwaje mwisho wa mwaka nitoe damu, itakuwaje hivi na hivi. Sasa hivi hapana, ninachokipata namshukuru Mungu anisaidia kupitia jina la Yesu. Unaona?
Sawa sawa.
Naam.
Na kwa upande wa wale ambao wameokoka, wapo kanisani wanamtumikia Mungu, Wao wazingatie nini hasa wakati wa maisha yao na hata katika maombi?
Katika maombi kuzingatia kuhusu uokovu wako wewe kama mtumishi au mshirika. Kwanza naweza nikasema kwamba mimi nawapongeza sana wale waliokata shauri kumtumikia huyu Mungu kupitia jina la Yesu. Na yule aliyeokoka mimi nampongeza, namuona yeye ndiye ni mtu bora sana duniani, kwa sababu yeye yule pale ana utawala. Sema sisi ambao walokole, kuna wengine wapo walokole makanisani hawajajua nini maana ya uokovu. Kaka kanisani hajiamini kabisa na kuwa legelege tu, yani anaona kabisa shetani kwa kweli hamwezi. Hapana, kwanza neno uokovu ni neno ushindi. Sasa huwezi kushinda hivi hivi mpaka upigane vita. Uokovu tumepewa, lakini kuna vitu ambavyo vya kuzingatia ili uendelee kuwa salama zaidi. Kweli kuna mitihani nazokuwa zinapita kama hivi, unaweza ukawa labda ulikuwaga labda una maisha mazuri au ulikuwaga ufanyi kazi unapata hela kupitia majini. Kwa Mungu wawe masuala hayapo, ila jaribu kufanya kazi kwa mikono yako kihalali, toa fungu la 10 vizuri, hudhuria ibada, shiriki. Maana ibada inatakiwa kwanza usikilize neno la Mungu, utoe sadaka, utoe fungu la 10 na ushiriki kila chochote kinachotokea kanisani. Sio kwamba eti ila hapa linampasa mtumishi fulani, hapana. Wewe utakuwa umejitenga. Kwa hiyo natakiwa wewe mtumishi wa Mungu au mlokole, wewe uliyeamua kukata shauri kumpa Yesu maisha yako, jaribu sana kuzingatia yani vitu ambavyo vitakavyokusaidia. Ukiangalia, jaribu kuwa unafanya kazi ya Mungu, yani hata kama una huduma ya kuimba imba, ya kuhubiri hubiri, ya kushuhudia shuhudia, hapo ndipo unapokuwa unajiweka kwa, yani unapojiweka katika utumishi kanisani, hiyo ndio inayokupa nguvu ya kumshinda shetani. Itakuwa ajabu sana wewe umeokoka umekaa tu kanisani, ukifika hii wewe hata kufagia uwezi, kufanya kazi yoyote wewe uwezi, kila kitu uko nyuma. Hapo utakuwa unafeli wanavyosema watu, hapo unafeli mpendwa. Kwa hiyo hapa cha msingi kupambana na shetani, kukabiliana na majaribu. Mimi hapa na imani kabisa Mungu yupo pamoja nami kupitia jina la Yesu. Mimi nimepitia misukosuko mingi. Mimi nilivyookoka nilianza kuhangaika. Huwezi amini. Mimi shetani alinifatafata sana lakini ameshindwa. Nilivyookoka, ndugu msikilizaji, nimeokoka sijakaa muda mrefu, likatokea swala la kutaka mimi kuchukia kanisa. Kwa mtu mwingine kama hujasimama unachukia kanisa kwamba mimi siwezi kusali. Nimekuja mimi nikapata tatizo, nikapewa unga, ule unga ulikuwa na sumu. Ile sumu mimi nikawa nimetumia ule unga kwa ajili ya chakula. Ule unga ukanizuru mimi.